Hatimaye dakika 90 hapa Tunisia, katika nchi ya Tunisia imemalizika kwa sisi Simba Sports Club kufanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wenyeji wetu SC Sfaxien. Mchezo huu ulikuwa mchezo muhimu sana kwetu na tulihitaji pointi tatu kama ambavyo imekuwa hii leo. Shukrani za pekee kwa wachezaji wote ambao walicheza katika mchezo huu na wote ambao wameshirikiana mpaka kuweza kufanikisha kupata hizi pointi tatu. Na sasa kundi letu linaonesha sisi Simba Sports Club ndio vinara tukifikisha pointi 9 tukibakiwa na michezo miwili mkononi. Lakini pia katika mchezo huu wa leo bao lilifungwa na kiungo fundi mtaalamu mwenye namba za kutosha Jean Charles Ahoua, assist ya Leonel Ateba Mbida. Bahati nzuri Ahoua yeye ni mzuri zaidi kwenye kuzungumza Kifaransa, lakini Ateba anazungumza Kifaransa na Kiingereza. Kwa tutamtumia Ateba atutafsirie kile ambacho atazungumza Ahoua leo hii, lakini pia tutazungumza na Ateba kutokana na kile ambacho kimetokea katika mchezo leo hii. Ateba, how are you, bro?
I'm good.
Look at this, my friend.
I'm very, very.
I need technical comment from your side, my friend.
Today I'm very happy because it's a very important game today. We need to win, and we work very, very good today. All my teammates, we win 1-0. It's very good to take a 1, 1, 3 point, one option to qualify to the quarterfinal. And we're going to continue to work because we have a two game again. And me and my teammate, we're going to fight to qualify to the quarterfinal.
You are Mr. Assist today?
It's my job, bro. It's my job. When you are a striker, if you don't score, you make assist. It's very important to take confidence. Today I do assist for my friend Ahoua. We win 1-0. It's very, very important. I'm very happy today.
Okay, I need to ask you, Ahoua.
Tu as marqué un but important aujourd'hui dans un match à l'extérieur. Comment tu te sens?
Je me sens très bien, très très bien. Ce but était vraiment, vraiment important. On avait vraiment besoin de ça pour le prochain match. Vu notre concurrent direct qui avons les mêmes points avec nous. Il fallait ça pour pouvoir mieux se sécuriser.
He say it's very happy because this game is very important. We need 3 points to take one option to qualify. And we win today. Is very, very, very important match and we are very happy.
9 points in the group.
On a 9 points dans le groupe. Comment est-ce que nous nous sentons, nous? Parce qu'aujourd'hui, on vient de faire un gros match.
On se sent bien grâce à cette victoire-là. Mais après, il faut rester, il faut avoir la tête sur les épaules parce qu'on a aussi un match très important à discuter à l'extérieur. Donc, on va toujours rester concentré sur le prochain match.
I say it's very important because we take 3 points today. Now we're feeling good, but we need to be focused because we have a two game again. And it's very important for us to be focused because we want 3 points in the to the against Bravo de Maquis to take a very, very good option for the qualify to the quarterfinal.
I need a message for Wana Simba.
We thank all the fans of Simba because we know that the fans are behind us. We thank, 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 thank because we know Simba is a big, big, big team, and we are very happy. Me too. Me, I'm very happy to play in Simba, and I thank my friend too. Ubaya Ubwela, Nguvu Moja.
And Ahoua?
Aïwa, un message pour les fans.
C'est de toujours croire en nous, de toujours nous pousser parce que nous avons toujours besoin d'eux. Et nous, nous nous battons toujours pour leur donner le sourire.
He say very you want to thank the fan because you know Simba is a big team and Simba have a big, big, big fan, and we thank the fan to stay behind us because we need our fan, and we are very happy today. Thank you.
Thank you, brother.
Thank you, friend.
Okay, nimetoka kuwasikia Jean Charles Ahoua na Leonel Ateba, kila mmoja akizungumza maoni ya mchezo huu wa leo, lakini pia mwisho wamezungumzia message kwa wanasimba kubwa Wamewashukuru wana Simba, wamesifia Simba ni timu kubwa na mengi mazuri ambayo wamezungumza katika interview hii ya leo. Sisi Simba Sports Club tumefanikiwa kupata pointi nyingine tatu, na bahati nzuri ya awamu hii tumepata pointi tatu hapa ugenini jijini Tunisia. Mimi ni Tobias Sebastian, usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV, mengi mazuri yanakuja. Asante.